Haya, jina langu naitwa Godfrey Teni, natokea katika shirika la TAYOAG ambalo linajishughulisha na shughuli za kuhamasisha kupambana na matumizi haramu ya dawa za kulevya. Sasa leo ningependa kuwaletea uelewa kidogo katika masuala ya madhara ya dawa za kulevya na nini maana ya dawa za kulevya na zina asili kwa kiwango gani na kwa namna gani. Kwa hiyo tafiti zinaonyesha kutokana na shirika la UNODC ambalo linashughulikia masuala ya dawa za kulevya duniani. Mwaka 2021 ulifanyika utafiti kuangalia watu wangapi duniani wanatumia dawa za kulevya. Kwa hiyo inaonyesha kwamba watu wanaotumia dawa za kulevya duniani ni 275 milioni. Watu wote dunia nzima wanatumia hizo dawa za kulevya. Na sisi Tanzania pia miongoni mwetu tumo katika hiyo kimataifa. Sasa mwaka 2020 Tanzania watu waliopata matibabu ya methadoni ni 250 mpaka 500 kwa wale walaibu. Lakini pia watu 14,785 hawa walipata matibabu ya uponyaji au huduma saidizi kwenye nyumba za Sober House. Sober House ni nyumba ambazo zinazosaidia kutoa elimu kwa watu kuachana na dawa za kulevya. Kwa hiyo na hiyo kwa Tanzania. Sasa ukiangalia idadi hiyo ya watu ambao wanaopata tiba waliokuwepo kwenye hizo sober house, lakini pia ukiwajumuisha kwa pamoja ni idadi kubwa sana katika Tanzania. Sasa manake nini? Manake hili ni tatizo kubwa. Sasa kwa nini nimetoa hiyo? Nimetoa hiyo kwanza uanze kupata hiyo picha ya inavyoasili, inavyochukua watu wengi katika hiyo matumizi hayo ya dawa za kulevya. Lakini kwa Tanzania sasa kuna dawa ambazo zinatumika kwa kiwango kikubwa sana na dawa ambazo hazitumiki kwa kiwango kikubwa sana. Kwa mfano Tanzania bange inatumika kwa kiwango cha juu sana na ikifuatiwa na heroin. Na sasa huo ni utangulizi. Huo ni utangulizi. Sasa tuangalie hizi dawa za kulevya ni nini na zinatoka wapi. Dawa za kulevya tunasema ni kemikali bashirifu ambazo zinatoka viwandani, mashambani na watu wanabuni katika namna moja au nyingine kwa namna ya kuweza kupata hiyo uraibu, kupata hiyo starehe ya dawa za kulevya. Na kwa nini? Kwa nini? Kwa sababu dawa za kulevya zilikuwepo na zinaendelea kuwepo, zilikuwepo tangu kabla ya Kristo kuzaliwa. Sasa katika hizi dawa za kulevya kitaalamu wamezigawanya katika makundi matatu. Katika dawa zote hizo, ukisema pombe, sigara, ukisema bange, ukisema heroini, ukisema cocaine, ukisema mandrax, ukisema dawa zote zinazotumika duniani zimegawanywa katika makundi makuu mangapi? Makundi makuu matatu. Kuna kundi la kwanza linasema kichangamshi, ambalo lenyewe linapelekea ubongo na mwili kufanya kazi kwa kasi.
Lakini kuna dawa ambazo zenyewe zinapelekea ubongo na mwili kupunguza uwezo wa kufanya kazi. Lakini kuna dawa ambazo zinapelekea ubongo kutoa njozi, kuleta maono au tafasiri potofu, tunasema vileta njozi. Kwa hiyo katika hizo sasa, dawa hatari hatari sana ni dawa ambayo sasa hivi inayoleta utegemezi haraka sana, ambayo ni heroini. Heroini ndio imeleta utegemezi wa haraka. Ukitumia kwa muda mfupi unajikuta unaingia kwenye utegemezi, huwezi kuishi bila kutumia hiyo dawa. Na ndio hii tunaona huko mitaani utakuta vijana wametinga, wanasinzia. Kwa hiyo hilo ni kundi ambalo linasababisha watu wengi kuingia katika utegemezi. Sasa na utegemezi unaleta madhara mbele. Kuna madhara ya kiafya, madhara ya kiuchumi na menginewe. Lakini pia kuna dawa ambayo tunasema ubongo na mwili kupeleka kasi ya kufanya kazi. Hapa tunakuta cocaine. Cocaine ambayo yenyewe ukitumia unajikuta uko faster, unakwenda kwa kasi, yani unafanya vitu kwa haraka. Umeona? Lakini yenyewe nayo inatengeneza, haina utegemezi mkubwa kama utegemezi wa heroin. Lakini nayo ina madhara kwa sababu huwezi unauchosha mwili kulingana na unafanya kazi zaidi ya uwezo wake. Lakini kuna hivi vipumbaza ambao tunakuta bange na kundi lake lenyewe ukitumia ndio inakupa maono na tafasiri potofu. Hii tunakuta ni bange na kundi lake. Sasa kuna madhara katika haya madawa ya kulevya. Madhara yake, kuna madhara kiuchumi, kuna madhara kijamii, kuna madhara kidiplomasia pia. Kwa nini? Kwa sababu kuna watu wanaingiza, kwa sababu hapa hapa Tanzania kuna watu wanafanya hizi biashara. Kuna watu wanafanya hizi biashara. Kwa hiyo wanapofanya hizi biashara wanazalisha pesa chafu. Wanapozalisha pesa chafu wanaenda kuzitakasa fedha, na wanazitakasaje? Kwa hiyo wanazitakasa kwenye njia mbalimbali, zinaingia rushwa. Na ni hatari kwa sababu tunaweza tukaja tukatengeneza jamii ambayo ina watumiaji wengi wa dawa za kulevya, lakini pia ina wafanyabiashara wengi wa dawa za kulevya. Sasa wanaoathirika ni jamii yote pana kwa ujumla. Taifa linapoteza nini? Nguvu kazi, ambao hawa vijana wangeweza kulitumia taifa lao au kuliendeleza taifa lao ili kuweza kukua kiuchumi, kijamii na mambo mengine. Lakini pia hawa wauzaji wa dawa za kulevya wanaweza wakatumia fedha kuweka viongozi katika maeneo ya maamuzi mbalimbali, maeneo vyombo vya maamuzi. Wanapoweka viongozi kwenye vyombo vya maamuzi, nchi inaingia katika matatizo makubwa. Huku watu wanaathirika na dawa za kulevya, huku wao ndio wameshika mamlaka. Utajiuliza, nini kitatokea mbele? Taifa litakuwaje? Taifa litakuwaje? Kwa hiyo hii ni tatizo. Sasa mimi bahati nzuri nimepata fursa ya kupewa elimu na taasisi mbalimbali, lakini pia kupitia mamlaka.
Na tunatumia huo mwongozo wa mamlaka kwa ajili ya kutoa elimu. Kwa hiyo huu ni utangulizi. Lakini hizo package zenyewe za elimu sasa, nini ufanye? Namna gani unaepuka? Usijihusishe vipi? Mwanao unaweza ukamlindaje? Sasa hapo tutakuwa tunaendelea katika vipindi mbalimbali. Nitaomba unifuatilie mpaka mwisho ili uelewe, jamii ielewe, mzazi uelewe, kijana uelewe, ili ujue madhara yake, kwa sababu unaweza ukashawishika kwenda kufanya biashara ili upate utajiri wa haraka, lakini mwisho wa siku wengi tumeona wamepoteza maisha, wamekuwa hawana maana. Rai yangu kwa jamii, tushirikiane katika namna mbalimbali ili kuweza kutokomeza ili tatizo, ili janga la dawa za kulevya Tanzania. Na mimi niwakumbushe watu, mwaka 2006 Mheshimiwa Rais Jakaya Kikwete ndiye alitangaza kuwa hili janga la dawa za kulevya Tanzania. Kwa hiyo ni janga la kitaifa. Tangu siku hiyo hatujawahi kupata suluhu ya kuwepo hapa dawa hakuna na watumiaji hakuna. Kwa hiyo kwa utangulizi niachie hapo, alafu tutaendelea na mada nyingine. Asante.